Kwa hiyo wizara inapenda kutoa taarifa ya kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa katika kata ya Mtumba ambapo ndio mji wa serikali ulipo katika halmashauri ya jiji la Dodoma mkoani Dodoma. Mlipuko huu ulianza siku ya Jumamosi tarehe 14 Disemba mwaka 2019 baada ya waathirika kushiriki katika msiba katika mtaa huo wa Mtumba. Wagonjwa hao walikuwa na dalili za kuumwa tumbo, kuharisha, kutapika, kuumwa kichwa na homa. Hadi leo asubuhi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2019 tulikuwa na wagonjwa 53, wanaume 12, wanawake 41 na watoto watano, na hakuna kifo kilichotokea. Wagonjwa wote walifikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na wanaendelea na matibabu. Hali za wagonjwa kwa sasa ni nzuri na wagonjwa wote wako katika hali ya uhimilivu kiafya na wengi wataruhusiwa kutoka hospitalini siku ya leo. Wizara kwa kushirikiana na timu ya usimamizi wa afya mkoa wa Dodoma na halmashauri ya jiji la Dodoma ilipeleka timu ya wataalamu kufuatilia, kuchunguza na kubaini chanzo za mlipuko huo. Timu imetembelea eneo la mlipuko kule Mtumba pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma walipolazwa wagonjwa. Timu hii imejumuisha wataalamu kutoka Wizara ya Afya, timu ya mkoa, timu ya mkemia mkuu wa serikali, TBS kanda, na sampuli mbalimbali zimechukuliwa za chakula, damu na choo pamoja na vyakula ambavyo vilipo na maji katika eneo ambao mlipuko umetokea. Kwa hiyo wizara inapenda kuwasisitiza wananchi kuzingatia kanuni za afya hasa katika mikusanyiko kama misiba na sherehe ili kupunguza uwezekano wa kutokea magonjwa ya kuhara. Wananchi na serikali za mitaa pia wanapaswa kuhakikisha yafuatayo katika maeneo yao yenye mikusanyiko kama vile misiba na sherehe. Kwanza, kuna kuwepo na maji safi na salama. Pili, kuna kuwa na huduma za choo, na tatu, utumiaji wa vyakula ambavyo havijapoa. Na hii ni moja ya changamoto, vyakula vinaandaliwa mapema vinakuja kuliwa muda umepita na vimeshapoa. Kwa hiyo wizara yangu inapenda kusisitiza mikoa na halmashauri zote nchini kuendelea kutoa taarifa za migonjwa kwa kutumia mfumo wa utoaji wa taarifa za magonjwa ya milipuko pamoja na kutoa taarifa ya afya kwa umma. Wizara pia inawahimiza wananchi kuzingatia kanuni za usafi ikiwa ni pamoja na kujenga na kutumia vyoo bora, kuchemsha na kutibu maji ya kunywa kwa vidonge maalum, uandaaji na uhifadhi bora wa chakula pamoja na unawaji wa mikono na maji safi salama na sabuni.